Shime ikhwani, tuisome Qur'an.
Pia kofi akaanguka. Allah sema waqatalta nafsan, na ukaua nafsi, fanajainaka min algham, tukakuokoa katika mtihani huo. Wafatannaka futuna, na tukakupa mitihani mbalimbali. Hichi kipande hichi wafatannaka futuna, wanawachuoni wamekuja kuelekeza maneno haya kwa maneno mawili mazuri sana, kwa sababu Allah anazungumzia neema alizompa Nabiullahi Musa kabla ya kuomba. Mbona kampa mitihani pia Mwenyezi Mungu anaisifu kama ni katika vitu vizuri. Sababu vimetajwa vitu vizuri ambavyo Allah kamfanyia Nabiullahi Musa. Walqaitu alayka mahabbatan minni walitusna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqul hal adullukum ala ahli baitin yakfuluna. Haya yote ni katika neema. Mbona hapa wafatannaka futuna, tukakupa mitihani mingi? Hii ni katika neema. Ha? Wanasema wanachuoni, jawabu la mwanzo, naam, mitihani ni neema kwa sharti Allah akikupa nguvu ya kuweza kuivumilia na kuipita vizuri, sababu itanyanyua daraja yako, utapata malipo makubwa. Lakini pia wafatannaka futuna, tukakupa mitihani mbalimbali. Wanasema katika aina ya pili ni hiyo kwamba Allah kukupa uwezo kuipita vizuri, kwa kupa mitihani mbalimbali kisha ukaweza kuipita vizuri. Hii ni katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni mmoja anaitwa Said bin Jubair, tabi'i mkubwa, mwanafunzi wa sahabi Abdullah ibn Abbas. Alikuwa anamuuliza Abdullah ibn Abbas kila neno la Qur'an. Alipofika hapo ambaye hivi, mal muradu biqawli ta'ala wafatannaka futuna, tukakupa mitihani mbalimbali, makusudio ni nini? Asema wafatannaka futuna ni ile kuzaliwa Nabiullahi Musa kwenye kipindi cha watoto wanachinjwa. Wafatannaka futuna, ukatupwa kwenye maji bado ni mdogo. Wafatannaka futuna, ukaanguka ufukweni, ukakaa kwa muda hapana mtu yoyote. Wafatannaka futuna, ukaokotwa na Firaun. Wafatannaka futuna, ukaua mtu. Hii ni mitihani mbalimbali. Akaanza kumuelezea mitihani mbalimbali ambayo imempita. Falabithta sinina fi ahli Madyana, na ukakaa miaka mingi katika watu au mji wa Madiana. Ukakaa miaka mingi. Tuseme miaka mingapi alikaa Nabiullahi Musa Madiana? Miaka mingapi? Miaka 10. Thumma jita ala qadari ya Musa, kisha ukaja kwa makisio yale ambayo nimeyaweka mimi, ewe Musa. Thumma jita ala qadarin ya Musa, ukaja kwa makisio yale ambayo mimi nimeyaweka mimi. Nilipanga mpaka muda fulani uje, sio eti umejijia tu sudfa, la, wewe umekuja hapa ni makisio yangu kwamba leo tukutane hapa. Qala Allahu Ta'ala, wastana'tuka linafsi, wastana'tuka linafsi, nimekuchagua wewe Musa kwa nafsi yangu mimi. Bimaana nimekuchagua wewe Musa uwe wangu. Wastana'tuka linafsi, bimaana ikhtartuk, nimekuchagua linafsi. Cheo kikubwa hakika hicho cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Wanasema wanachuoni, kila ukiona sehemu anasifiwa Nabii Musa, basi anaingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika viumbe walioumbwa na Allah, bali kauli yenye nguvu, si malaika wala sio binadamu anafikia fadhila na ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe Mama Aisha anamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, anambia ya Rasulullah, mimi naona Mola wako Anafanya kile unachokipenda wewe, kile unachokipenda Allah anakufanyia. Ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak, simuoni Mola wako isipokuwa anakimbilia yale matamanio yako. Baada ya haya Mwenyezi Mungu kumtajia mambo mbalimbali ambayo Nabiullahi Musa alipewa na Allah Jalla fi'ula bila ya kuyaomba, ikaja maamrisho, idhhab anta wa akhuka biayati, nenda wewe na ndugu yako Harun, biayati, na alama zangu. Aya katika Qur'ani inaweza kuwa ni aya shar'ia kama vile Taurat, Injil, Qur'ani ikawa ni aya. Lakini aya inaweza kuwa ni aya kaunia, aya ya ulimwengu. Ulimwengu pia ni kitabu. Ulimwengu ni jumla ya vitabu ambavyo wale wasioziona aya za kisheria watamjua Allah kwa kitabu cha ulimwengu. Na ndio maana mara nyingi sana utakuta kuna uwiano, zikitajwa Qur'ani alafu inatajwa ulimwengu. Qala Allah Ta'ala, fala uqsimu bimawaqi nujum, na hapa na sayari, wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, na hichi ni kiapo kikubwa. Kisha Allah akataja Qur'an. Hata maeneo mengine Allah aliposema qul siru fil ardi, tembeni kwenye ardhi, fanzuru, mtazame, tazame kitabu cha ulimwengu. Alafu baadaye akasema hivi, hadha bayanu linnas, hadha asema ni ishara ya Qur'an. Vinakuwa pamoja hivi pacha. Yaweza katangulia kutajwa kitabu ulimwengu, katajwa Qur'an, au Qur'ani katajwa ulimwengu. Vyote ni vitabu vyamtambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali kuna hadithi ya ajabu aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutadhihiri aina fulani ya madini yatatolewa na viumbe waovu kuyatoa huko chini. Sayadhhar nau min almaadin, kutadhihiri aina fulani ya madini watayachimbua viumbe waovu. Mpaka najiuliza kwa nini yachimbuliwe na viumbe waovu, yasichimbuliwe na waja wema? Wal ilmu inda Allah, Allah ndiye anajua zaidi, lakini inaonyesha kwamba Allah anataka kuwaonesha ukubwa wake wakichimbua yale madini. Sababu hawasomi Qur'ani, lakini kwa kuona ukubwa wa Mwenyezi Mungu akichimbua kwenye ardhi watajua kwamba Allah ndiye peke yake anastahili kuabudiwa. Mimi nichukulie mathalan petroli. Kila watu watakapoambia sisi bwana tuna eneo fulani imegundulika kuna petroli, itabaki chini ya ardhi miaka mpaka waje hao viumbe waovu waichimbe. Kweli Mwenyezi Mungu atakawafanye kitabu cha dunia wakisome, wataka hawataki. Ukiwapa Qur'ani hawatosoma, lakini hiyo utasoma. Kwani sisi pia petroli tunayo sisi Tanzania? Hawatuna. Ipo. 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 Ishaanza kuchimbuliwa. Ngoja waje wenyewe sasa, shiradul khalq. Viumbe waovu ndio waje kuichomoa. Kwa nini Allah ataka awaoneshe kitabu chake ambao ni ulimwengu? Kwa hiyo idhhab anta wa akhuka biayati, nenda wewe na ndugu yako na alama zangu. Alama zangu ima hizi za walizopewa Nabiullahi Musa kama vile fimbo na ile mkono wake ule kuweza kuweka ukawa unang'aa vizuri. Wala tania fi dhikri, na wala msichoke kunitaja. Wala tania fi dhikri, msichoke kunitaja. Na hapa tulitoa katika nukta moja nzuri jana, tukasema kwamba mambo makubwa yoyote, mambo makubwa yoyote usiache kumtaja Allah subhanahu. Urahisi wake. Hata imekuja katika riwaya, anasema Jabir, ilikuwa tukipanda mlima Mtume ametuamrisha tuseme Allahu Akbar. Ile tabia ya kujinyanyua, wewe mlima usijifanye ni mkubwa, Allah ni mkubwa hata kuliko wewe. Mlima utaupanda kwa wepesi sana.
Ametuambia Mtume tulikuwa kunna idha saadna kabbarna, ilikuwa tukipanda tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa idha nazalna sabbahna, na tukishuka chini tunasema subhanallah. Hata moto ukiwa unawaka, ile tabia zima huko unasema Allahu akbar. Kwa leo Nabii Musa wakuwa akapewa jukumu kubwa, anaambiwa na Allah yeye na ndugu yake, wala tania fi dhikri, msichoke, msiache fi dhikri. Idhhaba ila fir'auna, nendeni wewe na ndugu yako. Imekuja kwa watu wawili, idhhaba ila fir'auna innahu tagha, hakika amechupa mipaka. Faqula lahu qawlan layyina, nenda ukamwambie maneno laini. Jamani, kwa nini Firauna ambaye maneno laini? Mtu amedai uungu huyu, amedai anachinja watoto. Faqula lahu qawlan layyina, nenda ukamwambie maneno laini. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Asli ya da'wa, kumlingania mtu, asili yake ni upole. Ukali ni kitu kinajitokeza kwa sababu maalumu na mawakifu maalum, lakini asli ya kumlingania mtu asili yake ni upole. Na ukimlingania mtu, Ibn Qayyim asema kuna vitu vinne viangalie sana. Kama mtu anafanya maasi, jambo la mwanzo mshukuru Allah kama sio wewe. Yaani asema alhamdulillah, kwani Allah anashindwa kufanya wewe ni mlevi kawa unahangaika barabarani? Ukimwona mshukuru Allah, sema alhamdulillah, kwani Allah umempa nini mpaka uko msikitini wewe? Na mwingine yuko baa saa hizi. Semeni alhamdulillah. Wallah, Allah kukuweka hapa sio nguvu zako. Na ndio maana ukisikia adhana hayya ala sasa, la haula wala quwwata illa billah, sina hila wala sina nguvu mpaka Allah mwenyewe atake. Wala ukimuona yule sema alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu. Lakini jambo jingine muonee huruma. Lakini jambo jingine muombee dua, ya Rabbi muongoze yule. Jambo la nne, mlinganie kwa maneno mazuri. Kwanza ukiwa umeshukuru, wewe mtu ayonga yonga barabarani anasema alhamdulillah. Allah ndivyo anavyowafanya waja wake, wengine akawa hivi, wengine mimi. Alhamdulillah. La pili, ukamuonea huruma, kama atakufa atakufa vibaya yule. Tatu, ukamwombea dua. Nne, ukimlingania utamlingania kwa maneno laini. Lakini ile kwamba watoa maneno makali kwamba wajihisi kama vile hidaya, kama vile wewe umefanya kitu. Jamani, hata huu utume sio watu wameupata kwa mazoezi. Mwenyewe anasema wastana'tuka li nafsi, mmekuchagua. Lazima uchaguliwe. Hata mimi na wewe tumechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo faqula lahu qawlan layyina, nendeni mkamwambie maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Naweza akamkumbuka Mwenyezi Mungu au akapata hofu. Qala, wakasema Nabiullahi Musa na Harun, rabbana, e Mola wetu mlezi, innana nakhafu an yafruta alaina, sitaogopa asije akatuadhibu, au an yatagha, au akatuua. Na hapa jamani, ukipewa majukumu makubwa, ukishajua mapungufu yako, usifanye kama uogopi. Wazi kabisa. Nabiullahi Musa, sitaogopa. Shukran. Innana nakhafu an yafruta alaina au an yatagha, kwamba sisi tunaogopa wasije an yafruta alaina, akatuadhibu, au an yatagha, au akachupa mipaka. Qala, Allah akasema, la takhafa, msiogope. Innani ma'akuma, mimi niko pamoja na nyinyi. Asma'u wa ara, nasikia na naona. Asma'u wa ara. Kipi kiungo bora zaidi, sikio au macho? Sababu Allah ametanguliza kusikia kwanza. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Hivi viungo kutangulizwa, naonekana kuna utukufu wa sikio kuliko jicho. Bimaana kama wewe ukose kuona au ukose kusikia, ni bora usione lakini usikie. Semaje Sheikh? Kweli? Ni bora usione lakini usikie. Mimi kumi la mwanzo nilikuwa Arusha mfanya darasa ya tafsiri kule. Alikuja ndugu yetu mmoja na ulemavu wa macho, aliniambia maneno, yani ilikuwa naagana na watu. Nilijikaza lakini wallahi moyo wangu ulikuwa unamwaga machozi. Anaambia Sheikh, wallahi nashukuru nimefaidika na maneno, lakini nilitamani nikuone. Naomba Mwenyezi Mungu mwakani ukija kwenye darasa ya tafsiri basi na mimi nikuone. Yaani kuna mtu anapenda anakupenda kwa sauti, hakuoni. Sema maneno magumu hakika, subhanallah. Kwa leo utukufu wa sikio, sikio lina utukufu mkubwa sana. Hata asubuhi ukiamka ombe Mwenyezi Mungu, Allahumma afini fi sam'i, Allah nipe afya njema kwenye usikivu wangu. Allahumma afini fi basari, nipe afya njema kwenye kuona. La ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki zaidi yako wewe. Kila asubuhi viungo vile utakiwa umuombe Allah akupe afya njema. Na katika jambo la ajabu, sikio halilali jamaa. Si mnajua wewe lala na sikio halilali. Na kama sikio la lala wewe waamshwaje ukaamka? Sikio linakuwa macho. Na hata mtoto anaanza kusikia. Zamani ambapo si mtoto anaanza kusikia sijui wiki ya kwanza, la, mtoto anaanza kusikia akiwa tumboni. Tafiti za leo mtoto anaanza kusikia akiwa tumboni. Alafu la ajabu, sikio pia halifi. Kwa sababu imekuja katika riwaya Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema kwamba nyinyi mkiondoka mkishazika, fa inna yasma qarani ali, anasikia nyayo. Sikio bado anafanya kazi. Na hata ukiingia kwenye makaburi, jamani, nyinyi mmetutangulia na sisi tunakuja, unamliwaza, nasikia. Sikio ndio linafanya kazi. Sikio kiungo cha ajabu sana katika maisha yetu. Muombe Mwenyezi Mungu kila ukiamka akupe afya kwenye sikio. Na hasa misikiti yetu sasa hivi, wale ndugu zetu ambao hawasikii afwa, wale ambao wana ulemavu ambao ni viziwi, maana kumwambia hasikii mfanya kama vile ni mjeuri jeuri hivi, sio sifa nzuri. Wenye ulemavu wa kutokusikia au viziwi, hata misikiti mikubwa kama huo kipata, nani anayefasiri maneno haya? Kuna ndugu yetu pale ana ulemavu wa kutokusikia au ana uziwi, akasikia maneno ya Allah. Nani? Nani khatibu atoa hutuba chini kwa kuna anatoa lugha ya alama? Wataka kusema sote tuko salama. Kuna wengine hapa sikio moja alifanyi kazi, kuna mwingine yote ashaanza kufa, usikizi wake ni wa mbali. Kwa nini tuwasahau hao viumbe? Utakuta misikiti mikubwa tumesahau kabisa. Kwani nikimzungumzia mlemavu mwenye uziwi, sinazungumzia mimi na wewe kesho. Nikimzungumzia mlemavu ambaye haoni, kipofu, nazungumza mimi na wewe kesho. Mimi nishaanza kutumia miwani hapa. Nadhani mwaka jana nilikuja bila miwani hapa. Mashika zangu wajua nilikuja bila miwani. Nishaanza kutumia miwani. Misikitini mwetu kuna watu tusiwasahau kwa sababu ndio sisi wenyewe kesho. Hata miundombinu yetu ya vyooni hivi tusahau, ndio sisi kesho. Hutuba zetu, madarasa yetu, wamekuja mashehe wakubwa, kuwe na mtu wa lugha ya alama.
Haya, innani ma'akum asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi nasikia na naona. Allah akatanguliza usikivu kwa sababu ni jambo moja kubwa kuliko kuona. Kuona wewe ona hivi tu, lakini sikio linasikia pande zote. Kuona mpaka jicho lipate nuru, sikio linasikia kwenye kiza. Fatiyahu, mwende mumfuate. Faqula, mwambie inna rasula rabbik, sisi ni mitume tumetumwa na Mola wako mlezi. Fa arsil mana bani Israil, basi waachie wana wa Israeli, waache. Wala tuadhibuhum, usiwaadhibu. Wana wa Israeli wameingia Misri kwa kupitia Yusuf, akaita ndugu zake wakazaana, na ilikuwa ni koli na heshima Misri. Baadaye tawala zilizokuja likaanza kuwapiga vita, likawapiga vita mpaka Nabii Yusuf ameshakufa, vurugu, mpaka ameletwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Wamefanywa ndio wanafanya kazi ngumu zote. Kwa leo amekuja Musa kama mwenye utaki, fa arsil mana bani Israil, tuachie watoto kizazi cha Israil ambaye ni mzee Yaqub. Wala tuadhibuhum, usiwaadhibu. Qad ji'naka biayati min rabbik, tumekujia na alama zitokazo kwa Mola wako mlezi. Wassalamu ala man ittaba al-huda, na amani itamfikia yule ambaye mwenye kufuata uongofu. Inna qad uhiya ilaina, hakika tumefunuliwa sisi juu yetu, anna al-adhaba, hakika adhabu ya Allah, ala man kadhaba wa tawalla, itamfikia yule ambaye mwenye kukadhibisha na akapanyongo au kukataa. Nabii Musa alipokuwa anakariri mara nyingi kusema rabbana rabbana qala rabbana innana nakhafu an yufrita alaina wa yatgha inna rasula rabbik, alipokuwa anakariri Mola mlezi, Mola mlezi, Firaun akasema qala faman rabbukuma ya Musa, e Musa, huyo Mola mlezi ni nani? Hebu niambie ni nani? Faman rabbukuma ya Musa, hebu nitajie sifa zake yukoje? Nabiullahi Musa akasema qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqa, Mola wetu mlezi ni yule ambaye kakipa kila kitu maumbile yake. Kila kitu kimeumbwa na maumbile maalumu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ata kulla shay'in khalqahu thumma hada, kisha akakiongoza. Bimaana Mola mlezi ni yule ambaye ni muumbaji. Qala Allah ta'ala sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa, kaumba akaweka sawa kila kitu. Na mara nyingi sana ukikuta kitu kina tofauti ndogo tu, yani mathala kama binadamu, tofauti za kwamba huyu ana labda ana mapungufu ya akili kadha, sio mpaka aongee, ukimuona tu. Ibn Jauzi ametaja alama 18 za mtu mwenye mapungufu ya akili, alama kama 18 hivi. Yaani kaeka huyu ukimuona, sio mpaka aongee, ukimuona hivi unajua sana upungufu. Na kuna wengine wako makazini wana watoto lakini wana upungufu. Hawezi chazoea mpaka mkicha a. Na wengine tunao msikitini pia, lakini anakaja upungufu kidogo. Na maumbile yake anasema hivi, alladhi a'ta kulla shay'in khalqa thumma hada. Mola mlezi ni yule ambaye akakipa kila kitu maumbile yake kisha akakiongoza. Na hapa biidhnillahi taala itakuwa ndio mwisho wa darsa yetu ya tafsiri kwa leo. Lakini pia wallahi niwashukuru uongozi wa wanaoandaa majalisi kama hizi. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ni sababu ya Allah kuwafanyia wepesi kwenye mambo yao, na Mwenyezi Mungu kuweza kuwapa mwisho mwema. Lakini pia niwashukuru kwa kuweza kunifanya mimi ni mmoja katika Mashekhe wanatoa darasa katika hii majlisi ni kubwa sana hii, na mashekhe wa Tanzania waliokuwepo wengi. Halafu darsa hii sijui kama itakuwa nimekosea, lakini naona ina kwangu mimi ina zaidi ya miaka 10. Mimi niko hapa kila mwaka, jadwali likishuka naonekana bado naenda vizuri. Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu, wallahi niwashukuru. Lakini pia niwashukuru waumini wa msikiti wa Kipata kuwa na uvumilivu. Jiji la Dar limejaa vurugu, shughuli, lakini mkakaa mpaka tukafikia hapa. Pia nishukuru TV yetu Africa TV, ambayo miaka yote nikija hapa lazima wawepo kuifanya darsa iende mbali, kwa sababu hapa ningezungumza ingebaki hapa, lakini vile kwa wameweza kuiweka katika mitandao, katika TV yao, basi inakuwa ni sababu ya kuenda mbali. Na nimefurahi mwaka huu katika tunzo amekuwa TV ya kwanza, hakika wallahi. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie iende mbali zaidi. Ni moja katika TV ambayo mimi naipenda sana na nashukuru na wao kila sehemu ikiwa nimefika, alafu wao wanakuwa ni wa mwanzo, hawaniachi. Mimi naomba leo niishie hapa, lakini pia nawaaga waumini wa Kipata jiji la Dar es Salaam. Nataraji biidhnillahi taala mimi nitafanya safari kesho. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri.
Yashime ikhwani, tuisome Qur'ani.